Sana.
Wengi sana
Ni kwamba wao walikuwa wanapendezwa na kile unachokifanya ama ulikuwa una apply
walikuwa wanapendezwa kwa sababu nilikuwa napenda sana.
na unachokifanya?
Kwa hiyo nilivyokuwa nacheza wao walikuwa wakiona wanasema okay, tufanye kazi na huyu mtu.
Mm. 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 Na kwenye kuigiza uko vizuri sana. Wow. Kwa nini kuifanya kama kazi kuigiza? Ni kama umeipotezea?
Sijaipotezea kwa sababu wakati nakuwa nilikuwa napenda sana.
Mm.
Sasa kuna ile namna ile wazazi wangu waliniwahi kwa sababu kuna picha walikuwa wanaiona kwamba huyu mtoto huyu akikaza kwenye kuigiza anaweza akapotea, najua kwa zamani.
Okay. Oh yes. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo wakawa wanataka sana niingie kwenye gospel.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kucheza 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 ndo nikajikuta nimeingia huko.
Mm. Mm.
Lakini nafanya zikitokea ambazo hazipo tofauti au kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm. Sawa sawa. Inapendeza sana. Safari ikaendelea, ukaingia kwenye uimbaji. Nini kilikuvutia kwenye kuimba sasa?
Safari moja huanzisha safari nyingine.
Sawa sawa.
Nilivyoanza kudansi ndipo nilipopata na shauku na kiu ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm, mm, mm. Okay.
Lakini pia sikuanza tu, nilikuwa naota mara nyingi, nilikuwa naota sana niko naimba ndoto.
Mm. Mm. Ndoto hizo. Mm.
Nilikuwa nazipotezea. Mara nyingi nazipotezea, lakini wakati wa Mungu ulipofika, sijui kwa namna gani, lakini nahisi tu Mungu aliongea na director, aliongea na producer.
Okay. Mm. Oh yes.
Kwa hiyo tu mambo tu yakaenda tu yenyewe.
Mm. Wow, yalivyoenda yenyewe sasa ndo nataka nijue yakaibukaje, tukakuona sasa Jesca unaimba na wimbo wa kwanza kuimba unaitwaje?
Sawa, mimi nilikuwa sijui kuimba, sijui kutunga, sijui chochote.
Mm. Mm. Oh yes.
Kwa hiyo nilipigiwa simu na producer wangu wa nyimbo ya kwanza ambaye anaitwa Amani Joseph au Amizi jina lake, Akanipigia simu akaniambia njoo.
Ndio. Mhm. Mhm. Yes. Ndio, ndio. Mhm.
Nikaenda, nilivyoenda akaniambia nimekutengenezea beat.
Eh? Wakati hujui kuimba?
Sijui chochote.
Yaani hujui chochote na biti limetengenezwa.
Yaani akanitengenezea na beat. Sasa nikamwambia naimbaje, akanipa chorus.
Asante.
Baada ya kunipa chorus nikapita mule, baadaye ndo tukaanza kushirikiana kutunga verse.
Uh-huh. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikakutana na director ambaye nilikuwa natamani sana nifanye naye kazi.
Wow. Uh-huh. Mm. Ndio, ndio.
Nikamface huyo director.
Mm. Mm.
Baadaye nikashuti naye, lakini nilishuti naye kwa gharama ambayo
Mm. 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 Mm, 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 mm.
nilipanga mimi.
Ndio, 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 ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu of course yeye alinipangia ya kwake.
Yaani wewe umepanga gharama. Yaani tu unapanga gharama. Ah, okay, okay.
Alivyonipangia ya kwake mimi nikamwambia hii siwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mungu alishaongea na yeye, akaniambia nitakushuti kwa hiyo gharama ndogo kabisa, kwa sababu na yeye alikuwa anafanya kwa kunisupport.
Yeah. Okay. Sawa. Ikashutiwa na ikatoka.
Ikatoka.
Unaitwa Bwana Amefanya.
Bwana amefanya.
Momenti za kurekodi wakati ulikuwa kabisa uimbi kabisa, zilikuwaje ile day one?
Kiukweli nilikuwa nafikiria itakuwa ngumu sana, lakini haikuwa ngumu sana.
Mm. Okay.
Kwa sababu nafikiri ulikuwa ni wakati sahihi wa mimi kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm. Wow, na ni wimbo mkali sana ambao of course umetoka, yani kutokana na maelezo yako watu ndio wanashtuka, hey, lakini umefanya vizuri. Director Ensa.
Director.